Tutaendelea kuhifadhi kwa kasi ile ile ambayo tulikuwa nayo ya huko nyuma. Lakini kazi nyingine kubwa ni ya kwenda kutangaza vivutio tulivyo navyo. Kazi hii hatujaifanya vya kutosha. Kazi ya kutangaza vivutio tulivyo navyo hatujaifanya vya kutosha. Leo miaka 60 ya uhuru, lakini utasikia baadhi ya watu kwenye mataifa wanasema mlima Kilimanjaro unatokea Nigeria, unatokea Ethiopia. Hii haifai, na kipindi changu hili nisilisikie. Lazima tubadilishe hali hii ili kila mtu katika dunia hii aijue Tanzania. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kufanya, mimi na ninyi, ya kushauriana, kukubaliana. Tutashauriana, tutakubaliana hatua ya kupiga. Tuanzeje ili tuweze kupiga hatua. Kwa hiyo tutakuwa na kazi kubwa ya kufanya ndani ya kipindi cha miezi miwili. Tutakuwa na kazi kubwa ya kufanya. Nimekwisha waagiza watendaji kuhakikisha napata taarifa ya taasisi zote zilizo chini ya wizara hii. Kwa hiyo mategemeo yangu kufika Jumatatu nipate taarifa zote za taasisi, tutazipitia ili tuweze kujua tunaanzia wapi na tuna nini. Lakini pia ni vyema vivutio vyote katika kila mkoa vikajulikana, tukavitambua, vikatangazwa ili kuimarisha na kuongeza utalii wa ndani na kwenda kwa ajili ya kuongeza utalii wa nje. Lakini kwanza tunataka Watanzania wafurahie vivutio vyao, waje kutalii, wapende kutalii.
Kwa hiyo tuheshimu sana watalii wanaokuja kwenye nchi yetu. Kwa hiyo lazima tufanye promotion. Promotion maana yake ni ushawishi. Kumfanya mtu yani atoke Uingereza, atoke Marekani aje kushangaa pori. Si ndio? Mtu atoke Uingereza, atoke Marekani aje kushangaa simba. Kwani Uingereza hawana simba? Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nilikuwa najifunza funza tu nikaona niyaseme na katika kujiandaa na kazi. Mjue tuna kazi ya kuhifadhi, lakini tutakuwa na kazi kubwa ya promotion. Hiyo ndio itatufanya tulete watalii, tupate fedha, tumsaidie Mheshimiwa Rais wetu aweze kusaidia maji, umeme na masuala mengine. Sasa katika kazi kujiandaa, mjiandae na hayo mawili. Tutapiga sana uhifadhi, tutapiga sana promotion.